Bwana asifiwe sana. Ndio niende kwa kitu kingine yote, ningeomba tu kwanza tutolee Mwenyezi Mungu. Juu naona hii masaa sasa tunafaa kuwa tunamtolea, ndio ishikanishwe na ile sifa tumesifu. Malaika akipeleka ripoti, apeleke ripoti kamilifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuingie kwa mifuko yetu ndiposa tukamtolee Mwenyezi Mungu. Sidhani kuna mtu anatafuta sadaka saa hii, maana alikuwa anajua leo ni Sunday na anakuja kanisani, na kama hauna hauna. Bwana asifiwe sana. Kukosa si dhambi. Bwana asifiwe. Kukosa kutoa ukiwa nayo ndio dhambi. Bwana asifiwe sana. So ningeomba tusimame sisi wote ndio tukamtolea Mwenyezi Mungu. Tuanze na wachungaji, sadaka na fungu mahali panafaa kwa haraka na mtabarikiwa. Tuanze hii side tukikuja hapo kutoka kwa kama tukuja hivi, tukuja tuna kampango, tusikanyangane. Tumtolee sadaka, tumtolee kwa upendo, tumtolee sadaka, Mungu Baba atabariki. Tumtolee sadaka, tumtolee kwa upendo, tumtolee sadaka, Mungu Baba atabariki. Wachungaji wakimtolea, wamama tunatoa, Mungu Baba atabariki. Imba, tumtolee sadaka, tumtolee kwa upendo, tumtolee sadaka, Mungu Baba atabariki. Tumtolee sadaka, tumtolee kwa upendo, tumtolee sadaka, Mungu Baba atabariki. Watoto wakitoa, wanarika wakitoa, Mungu Baba atabariki. Sema tumtolee sadaka, tumtolee kwa upendo, tumtolee sadaka, Mungu Baba atabariki. Tusimame, karibu sana Church Clerk, uweze kuombea matoleo iliyotolewa. Wanadada kuna chakula? Na dada kuna chakula? Asante, karibu sana kama.
Haya, Bwana asifiwe. Tusimame zote tuweze kuombea sadaka fungu zetu na kumi. Baba Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, twaja mbele zako Jumapili njema. Tunakushukuru kwa hali mema ambapo tunaona ni fadhili zako katika maisha yetu. Umetulinda, umetuhifadhi, sifa na shukrani zikurudie. Kwanza tusamehe dhambi na makosa yetu, ili hebu tunakunywa mbele ya uso wako zikubalike na kiti chako cha enzi. Wana wako wametoa sadaka zao na fungu zao za kumi, ikiwa mapato ile Bwana Mwenyezi Mungu ambao umewapea kutokana na kazi ya mikono zao. Naomba Bwana ubarikie watu wako, watembelee na wafanyie mambo makuu na ya ajabu, ubariki kazi ya mikono zao, Wabariki waingiapo na watokapo, ili waweze kukutolea mingi na kusimama na kazi yako. Wakamie vilabu ya mali zao, wafanye mambo makuu na ya ajabu, na sifa na shukrani za kuwa zako. Wakianza wiki ya kesho, tunaombea wiki ya baraka, imejaa na baraka zako nyingi. Wabarikie na watende mambo makuu na ya ajabu. Wakati ambao watoto wako nyumbani, pia wazidi kuwabarikia. Patana na mahitaji ya mioyo zao, ambao kazi zao ziko chini. Ee Mwenyezi Mungu, naomba uinulie na watende mambo makuu na ya ajabu, na sifa na shukrani zitakuwa ni zako. Katika jina Yesu Kristo kuomba na hata kuamini.
Amen. Amen. Kama kabla hujatoka hapo,
Bwana asifiwe sana. Naomba tu, kuna jambo kidogo nataka mnisaidie hapa. Kwa hivyo nataka mtu wa 100 100, 50, 200 niletee hapa, na Mungu atawabariki sana. Nitawaambia ni ya nini baadaye. Kwa hivyo naomba tu mnipee 100 100 ama 200. Ile tu hapa tu mbele na utabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Jose, Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Barikiwe. Leteni.
toa tu kwa roho moja, hata kama ni coin tutaikubali. Bwana asifiwe sana.
Barikiwe sana.
After hapo tutawaambia what next.
Barikiwa.
Haijapotea.
Barikiwe sana. Kuna mwingine ambaye anataka kubarikiwa pamoja na ametoa.
Hata kama ni 50 ya fare. Nitabeba wale watu wanaendanga na fare 50 kwenda chini.
Barikiwe sana.
Leo nitawapeleka, lakini mlete.
Asante sana.
Leo nitawapeleka.
Yaani Kimani, Mungu akubariki sana, leta.
Watu wa Dandora, Molem, hapo ni 50. Nitawapeleka free. Wewe leta sadaka wewe hiyo pesa, halafu tukimaliza uniambie ulitoa.
Asante sana. Barikiwe sana. Nimeshukuru sana kwa kukubali mwito wangu na kutoa. Ee Mungu wenye ubarikie watu wake na wabarikie na wazidishie neema yake. Askofu pia analetea kitu. Mungu akubariki sana askofu. God bless you. Barikiwe sana askofu. Nikupe. Nampelekea. Hata Pastor Mlidi pia
Hata Pastor Muriithi anakuja.
anataka pia kuhesabiwa. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Amen. Kama usiende, usikuwe na haraka. Umepea Bishop change. Pesa ngapi? Hebu hesabu hiyo. Tuambie ni ngapi? Ati 500. Msijali, dakika kidogo tu. Hakuna haja ya tukute bishop wetu pale hana kitambaa. Si vizuri. Na unajua tumemzoea na kitambaa. Bwana asifiwe. Ama tutafurahia tukipata amedungiwa gari mguu pale. Okay. Wacha kama wanogozane hapo na bishop kidogo. Juu hapo sitaweza kuingilia kutoka hapo. Bwana asifiwe sana. Haya ni wakati mwingine mwema, nataka kujua ama tuko na mgeni katika nyumba ya Bwana. Kama ni mara yako ya kwanza, niinulie tu mkono wako. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki nasi, niinulie mkono. Asante. Nitapea tu watu wawili na Kwa dakika moja moja ndio tuweze kuharakisha kwa masaa. Gideon na Caroline, karibuni sana mtusalimie. Mmekuwa mitini sana. Karibu sana. Kwa haraka kwa haraka. Wapigeni makofi. Karibuni sana.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa umbali amenitoa, mahali nimefika ni nguvu zake. Na mimi namjua tena amenipea amani, furaha. Jinsi nilivyo sio uwezo wangu, bali si ni mkono wake ndio unaniambia katika maisha yangu.
Amen.
Mahali niko poa, naendelea kazi vizuri. Ni hayo tu, mimi sina mambo mingi, bali tu nimewamiss, lakini tuko pamoja tu.
Sawa, asante sana. Mungu akubariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Gideon, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mungu amenilinda. Na sina mengi ya kusema. Asante.
Barikiwa sana Njage. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Praise God. Watoto,